Tumekuja hapa kwa ajili ya kuhamasisha zoezi la uandikishaji. Kama mnavyojua, zoezi hili linaanza tarehe 11 linakamilika tarehe 20. Na ninajua ni desturi ya binadamu kusubiri muda mpaka ufike ule siku ya mwisho ndio wengine twende tukajiandikishe. Umuhimu wa zoezi hili, uchaguzi wa serikali za mitaa, nyote mnajua ukiwa na mwenyekiti mzuri, hata mambo yenu katika mtaa, katika kijiji, kitongoji, mambo yatakuwa vizuri. Tuna matatizo mengi, mfano vijana wana changamoto. Wa kufikisha changamoto ni hao viongozi wa chini. Hatutegemei waandishi wa habari ndio watuletee taarifa, kuna mtoto mlemavu hana wazazi, ameshindwa kupatiwa matibabu, ana uvimbe, anabidi akafanyiwe upasuaji katika uvimbe. Waandishi wa habari wanatuletea sisi taarifa, ili hali tuna viongozi wa chini ambao ndio walitakiwa walibebe lile kama lao. Balozi amwambie mwenyekiti, mwenyekiti naye alipandishe kwa kata, kata itamfikia mpaka DC. DC amelishindwa, litafika kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa alishindwa, atapeleka wizarani, wizara ya afya, wizara sehemu mbalimbali. Na uhakika katika mnyororo huo tatuzi litapatikana. Kwa hivyo ndugu zangu, tumekuja na lili jambo Mheshimiwa Rais katika vitu anavisisitiza ni kuhakikisha uchaguzi wa serikali za mitaa unafanyika kwa haki, lakini unakuwa ni shirikishi. Vijana wanajisajili kama ambavyo tumeona wakina mama wengi wamejitokeza, lakini pia tunataka vijana sio wakupigia tu watu kura, vijana na wenyewe wagombee na wapigiwe kura. Kuna maeneo tumeona wenye viti vijana wazuri sana, wako makini kupita maelezo. Kuna maeneo tumewakuta watu wazima wazuri, wako makini. Kuna maeneo wanawake wamefanya vizuri sana. Kwa hivyo, na hata watu wasiokuwa na wenye mahitaji maalum, walemavu, sisi tunataka wananchi wote wapate fursa ya kugombea, lakini pia ya kuwapigia kura viongozi wazuri. Lakini ili upate fursa hiyo ni lazima ujiandikishe.
Tukwambie tu ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tuko tayari kama vijana, tuko tayari kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia. Waambie majembe tuko nyuma, tunakuja. Hakuna yoyote anayetutisha wala anayetushikia fimbo. Tutajiandikisha na tunaendelea kujiandikisha. Kikubwa tunachohamasishana, tunashukuru na nyinyi viongozi wetu mnakuja kama hivi, tunafarijika sana. Nashukuru sana, tumemuona Mheshimiwa Waziri wa Maji kwa muda sio mwingi ameondoka, lakini limeingia jembe lingine la Mama Samia limekuja kuhamasisha ni jinsi gani umuhimu wa kujiandikisha katika uchaguzi huu au daftari la kupiga kura una umuhimu sana. Mimi niwaambie vijana wenzangu kwa kupitia fursa hii, kujiandikisha si ugonjwa, kujiandikisha si ulemavu, na kujiandikisha sio umeibiwa kura yako. Kura yako utaitoa wewe mwenyewe kwa chama chako unachokihitaji, uwe wa ACT, uwe wa Chadema, uwe wa CCM, uwe wa chama chochote kile ambacho sijakitaja, basi wewe utajipigia mwenyewe kura yako. Kikubwa ni kujiandikisha. Twende mimi na wewe tukajiandikishe. Kauli mbiu inasema kwamba daftari langu ni kiongozi wangu. Asanteni sana, asante mkuu wa mkoa, asante sana.